Safi kabisa mtazamaji, na kukaribisha ili tuweze kuconnect, nikiwa natumai kwamba umeweza kutoka kanisani. Unaelewa kwamba leo ni siku ya Jumapili tarehe 13 Agosti mwaka 2023. Tunavyozidi kuongea, Ikulu Kuu hakuna amani baada ya Raila Odinga kuweza kushikilia msimamo wake na kukataa mahitaji ama matakwa yake Rais William Samoei Ruto, matakwa ya Kenya Kwanza. Baba Raila Amolo Odinga pamoja na muungano wa Azimio wameweza kukataa kuingia box yake William Samoei Ruto. Siku ya Jumapili asubuhi tuliweza kuona viongozi hao watatu ambaye ni Martha Karua, Raila Odinga pamoja naye Kalonzo Musyoka wakiwa kwenye mkutano ambao ulikuwa ni crisis meeting na kuweza kukataa projekti ama matamanio yake William Samoei Ruto. Je, ni vitu gani hivi ambavyo bwana Raila Odinga ameweza kukataa na mbona ameweza kuvikataa? Je, vina manufaa yepi kuelekea kwa Wakenya hapa nchini? Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio kadiri yanavyozidi kutokea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali ni ombi langu kwamba kama haujaweza kupiga subscription uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription na uweze kubonyeza kengele, kwani utakuwa umejikatia nafasi mzuri kabisa kuweza kupata updates zetu kuntu kabisa pindi tu tunavyo ama tunapoziachia kipindi chochote. YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenyan Media umeweza kuweka matukio hapa. Tafadhali geukia mkono wako wa kushoto baada ya kuweza kupiga sub ubunye, yani uweze kulike video mtazamaji wangu. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Raila Odinga ameweza kureject matamanio yake William Samoei Ruto, tafadhali share to many groups as you can. I know you have a lot of groups and my request is that you share to many groups. Bila kupoteza wakati, kipindi ambapo naendelea kutufahamisha maeneo ambapo upo sasa hivi mtazamaji wangu, showdown looms as Azimio la Umoja wa Kenya rejects this Kenya Kwanza's main proposal ahead of tomorrow's talks. Sote tunaelewa kwamba mnamo siku ya Jumatatu mazungumzo ya bipartisan yanatazamiwa kuweza kung'oa nanga. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na muungano wa Azimio baada ya kuweza kuketi kwenye mazungumzo, kwenye kikao, kwenye meeting kati ya viongozi watatu wameweza kukataa mahitaji ya bwana William Samoei Ruto. Je, ni kipi hichi ambacho wameweza kukikataa? With both Azimio la Umoja wa Kenya and William Samoei Ruto's Kenya Kwanza camp expect to face each in bipartisan talks scheduled tomorrow on Monday 14th. It seems opposition is in disagreement over one issue that the government raised. Unajua mtazamaji wangu, tunaelewa kwamba mirengo yote miwili iliweza kuleta mahitaji yao ama yale matakwa yao ambayo wanataka kwamba waweze kushughulikia kwenye meza. Tukaona kwamba Kenya Kwanza wakaweza kusema kwamba wanataka kushughulikia CDF, waweze kushughulikia afisi ya opposition leader, waweze kushughulikia masuala ya kuweza kuundwa kwa afisi, kuweza kujumlishwa kwa afisi ya Musalia Mudavadi kwenye katiba, pamoja na kuweza kufanyiwa ukarabati tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini. Upande mwingine baba akaweza kusema kwamba sava ziweze kufunguliwa, gharama ya maisha iweze kurudishwa chini, heshima iweze kupewa vyama pamoja na wale ambao waliweza kuumia pamoja na wengine kuweza kuaga dunia, familia zao ziweze kupata fidia kutokana na maandamano ambayo yaliweza kuisha. Umeweza kuona mtazamaji wangu, lakini kuna kitu ambacho Raila Odinga ameweza kukataa, kitu ambacho kiliweza kuwasilishwa na muungano wa Kenya Kwanza kutoka mrengo wake William Samoei Ruto. Na unajua hawawezi wakielekea kwenye mazungumzo kama hawajaweza kuelewana. Umeweza kuona mtazamaji wangu, as relayed by a report covered on Sunday's Standard publication, the opposition has turned down Kenya Kwanza's proposal to have the office of the official opposition leader. Muungano wa Azimio, sasa wacha tuzungumzie hapa. Muungano wa Azimio umeweza kukataa kuingia box yake William Samoei Ruto, kutaka mrengo wa upinzani hapa nchini uweze kupata afisi yao, afisi ya opposition hapa nchini.
Kulingana na ripoti ambayo iliweza kutolewa naye mkurugenzi wa mawasiliano upande wa chama cha ODM ambaye ni Philip Etale, anasema kwamba iwapo wataweza kukubali afisi hii yake Raila Odinga ya opposition leader ama afisi ambayo Kalonzo anaweza kushikilia ya opposition leader iweze kuundwa, watakuwa wamekiuka katiba, wameweza kuenda against na katiba, na wao wapo mstari wa mbele kuweza kutetea katiba ya Kenya. Umeweza kuona mtazamaji, hicho ni kitu cha kwanza. Wameweza kueleza kwamba watakuwa wamekiuka katiba ya Kenya, ile hali wao wapo mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba wanatetea katiba ya Kenya. Pili, watakuwa wamevunja ahadi ambazo walikuwa wameweka na Wakenya. Unaweza kuona mtazamaji wangu, kumbuka kwamba Azimio waliweza kuagana na Wakenya kwamba hakuna kuundiwa afisi, kwani wakiundiwa afisi watakuwa wameingizwa box. Unaelewa box inamaanisha nini mtazamaji wangu? Watakuwa wamewekwa kwenye mtego ambapo hawatakuwa na sauti ya kuzungumza. Mfano, William Samoei Ruto kipindi chochote ambapo atakuwa anataka kufanyia katiba marekebisho, itakuwa ni vigumu kwa afisi ya opposition leader hapa nchini kupinga. Kwa sababu gani? Hata wao wenyewe wamekuwa ama watakuwa wameundiwa afisi ambayo haipo kwenye katiba, na kipindi ambapo William Samoei Ruto atakuwa anaunda afisi ambayo haipo kwenye katiba, so itakuwa ni mkwaruzano kuweza kumkataza. Azimio itakuwa anamkataza wacha kuunda hii afisi, na Kenya Kwanza wanamwambia nyinyi mnakataa kwamba tusiundwe afisi na nyinyi mmeshikilia afisi ambayo haipo kwenye katiba. Hayo ama hicho ndicho kitu cha pili. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho bwana Philip Etale ameweza kueleza kwamba watakuwa wameenda kinyume na matarajio ya Wakenya hapa nchini. Umeweza kuona mtazamaji wangu, na mimi naona kwamba baba hapo wameweza kutumia akili, kwa sababu bwana William Samoei Ruto amezoea kuweza kuingisha watu box sana sana, akadhani kwamba baba Raila Amolo Odinga ni mtu wa kuingishwa box. Umeweza kuona mtazamaji wangu. Speaking Azimio Umoja wa Kenya Coalition Insider believes that Azimio Dialogue Committee will be committing a political suicide that will impact even the future government. Jinsi ambavyo umeweza kusikia wakisema kwamba watakuwa wana commit political suicide pamoja na kuweza kuharibu serikali zijazo, kwa sababu Mkenya atalazimika zaidi kuweza kuchimba mifukoni mwao ili kuweza kutoa pesa ambazo zitakuwa zinagharamia afisi ya opposition leader. Na baba Raila Amolo Odinga yupo mstari wa mbele kuweza kuhakikisha kwamba ushuru ambao Wakenya wanatozwa hapa nchini unapunguzwa. Hivyo basi, iwapo wataweza kuchukua hii afisi, watakuwa wameweza kumuongezea Mkenya wa kawaida gharama kubwa zaidi. Mweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho pia kimeweza kuongezewa kwamba kimeweza kuchangia bwana Raila Odinga kuweza kukataa kuchukua afisi hiyo. Kulingana na gazeti la The Standard mnamo siku ya Jumapili liliweza kusema hivi, nikiweza kunukuu: "A number of leaders told the Sunday Standard that Azimio should not accept the proposal and should let it continue with its work the way it has been operating." Meweza kuona, yani Azimio wako mbele, mstari wa mbele kuweza kukataa kuundiwa afisi ya opposition leader. Wanataka waweze kuendelea na hii njia yao ambayo wamekuwa wakitumia bila kupewa msaada kutoka kwa serikali, bila kuweza kugharamiwa pesa yoyote ya kuandaa maandamano, kwa sababu wanahisi kwamba hiyo ndio mfumo ambao, ama huo ndio mfumo ambao upo sawa, ambao haujaweza kukiuka katiba. The dissenting voices believe Azimio will be committing political suicide that will impact even future governments. They argue a post funded by the government will leave the opposition at the mercy of the successive governments. Hapa wameweza kutumia akili vizuri kabisa, mtazamaji wangu, kwa sababu ukitegemea serikali eti kwamba sasa nyinyi mko kwenye afisi opposition, mnategemea the end of the month, kama ni Raila Amolo Odinga, kama ni Martha Karua, kama ni Kalonzo na Martha Karua waweze kulipwa na serikali. Iwapo wataamua kwamba siku moja sasa wacha tuandae maandamano, watakosa kupewa bajeti ya kuelekea afisi zao za opposition. Kwa sababu gani? Eti kwamba wanaandaa maandamano. Ukiweza kuangalia kama sasa hivi wananyima maafisa wa polisi ambao katiba inasema kwamba viongozi wa upinzani wapewe maafisa wa polisi. What about wakiundiwa hii afisi ya opposition leader hapa nchini na waingie kwenye hii afisi ambayo itakuwa na waajiriwa wao, kipindi ambapo watakuwa wanataka kuandaa maandamano, unajua mtazamaji wangu, wataanza kunyimwa pesa ambazo zitakuwa nafanya kazi katika afisi zao hadi kipindi ambapo wataacha maandamano. Jinsi ambavyo sasa hivi uliweza kusikia serikali inasema kwamba itaweza kurejesha maafisa wa polisi kuelekea kwake Raila Odinga pamoja na viongozi wengine baada ya miezi mitatu, baada ya kuweza kuona kwamba utulivu umeweza kurejea hapa nchini. Nikuweza kunukuu viongozi wa Azimio ambao waliweza kusema na kituo cha The Standard, waliweza kusema kwamba we are hoping that our team will not fall into this trap. This is the same problem we have with a county assemblies. Most of them cannot successfully oversight the executive because they are funded by the administrations. They are expected to oversight, said a senior Azimio MP. Ukweli mtazamaji wangu, kaunti ama maeneo gatuzi hapa nchini hayawezi yakapiga msasa serikali kuu. Iwapo yataweza kupatikana yakipiga serikali msasa, utaweza kuona kwamba kaunti fulani imeweza kunyimwa pesa za kwenda kufanya maendeleo katika eneo hilo la kaunti ambayo inapinga serikali isije ama inapinga serikali kwa kuona kwamba hawajafanya kazi vizuri. Mfano sasa hivi mtazamaji wangu, viongozi ama kaunti kutoka ama kaunti zingine kutoka maeneo ya Nyanza wameweza kutupwa nje kutoka kwa mpango ambao ni wa affordable fertilizers. Hizi fertilizer ambazo ni za bei nafuu ambazo zinauzwa hapa nchini, kaunti za Nyanza zote zimeweza kufungiwa nje kwa sababu kaunti hizi ziliweza kufichua kwamba Bwana William Samoei Ruto anawauzia Wakenya mbolea ambazo aliweza kupewa kutoka Russia akuje kuwapea Wakenya for free. Just imagine, because some governors from Nyanza region waliweza kusema kwamba Bwana William Ruto anauza mbolea za zenye aliweza kupewa kama donation, wameweza kuondolewa kwenye mchakato wa kuweza kupewa mbolea hizo katika ama kuweza kuuziwa mbolea hizo kwa bei nafuu upande wa kaunti za Nyanza. And as a result, they are also against the proposal that will see the former Vice President Kalonzo Musyoka granted his official office should the former Prime Minister Raila Odinga given an international job. Umeweza kuona? Yaani pia wameweza kukataa mchakato ambao uliweza kuletwa naye William Samoei Ruto kwamba waweze kutafutia Raila Odinga afisi upande wa United Nation, waweze kutafutia Raila Odinga afisi upande wa United Nation, alafu Kalonzo Musyoka aweze kupewa mikoba ya kazi kama opposition leader wakishirikiana naye Martha Karua. Umeweza kuona mtazamaji wangu, viongozi hao wa Azimio wameweza kukataa pendekezo hilo la Kenya Kwanza, wakisema kwamba iwapo Raila Odinga ataweza kuelekea upande wa ughaibuni, Kalonzo aweze kuingia afisi hiyo, siasa za hapa nchini zitakuwa zimekufa kabisa. It should be noted that Ruto's Kenya Kwanza government had proposed to discuss embedment of office of official opposition leader, embedment of CDF in constituency and many others. Unaweza kuona mtazamaji wangu, William Ruto na utawala wake walikuwa wanataka waweze kuzungumzia jinsi ambavyo pesa zitakuwa zinaelekea upande wa maeneo bunge CDF, pamoja na kuweza kuzungumzia afisi yake Musalia Mudavadi iweze kujumlishwa kwenye katiba ya Kenya. Sasa mtazamaji wangu, ndio nakuuliza, je, wewe unaona kwamba tukiwa tumesalia na masaa machache tuweze kuingia kwenye mazungumzo ya bipartisan, unaona kwamba Raila Odinga ameweza kuchukua hatua nzuri kabisa kuweza kukataa pendekezo lake William Samoei Ruto kwamba Raila aweze kuundiwa nafasi upande wa United Nation? Umeweza kuona mtazamaji wangu, akishaundiwa upande wa United Nation nafasi, Kalonzo Musyoka aweze kuundiwa nafasi Ya opposition leader, afisi ya opposition leader hapa nchini, ili Kalonzo aweze kuingia huko washirikiane na Martha Karua, upande mwingine Raila Odinga aweze kuelekea Marekani. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na habari hizi ambazo zimeweza kutolewa na kituo cha Sunday Standard? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usijali mtazamaji wangu, Krismasi iko around the corner. Unasikia njogoo wanazidi kuwika kuwika. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Tafadhali usikose kupiga sub na rejea na mengi zaidi.